Shida. Naona umerudi shule, umefikia huku, sio kawaida yako. Alafu vile vile naona kama una mawazo. Unawaza nini baba?
Ni kweli nina mawazo, maana wewe uliniambia mamangu yupo, lakini sijawahi kumuona. Naishia tu kumuona kwenye picha yangu ile tulopiga wote nikiwa mdogo. Na isitoshe baba yangu mzazi yupo, lakini yeye hanijali hata kidogo. Nakaa muda mwingine nafikiri hata wewe nakuongezea mizigo isiyostahili.
Naomba achana na hayo mawazo. Mimi ni mama yako. Na ndio maana napigania wewe usome. Umenielewa? Sasa ukiwa na mawazo kama haya, itafikia kipindi cha mitihani utafeli kwa ajili ya mawazo. Jaki, au mimi nakunyanyasa hapa nyumbani?
Hapana.
Achana na mawazo, soma kwa bidii ili baadaye uje kuishi kama mfalme. Sawa eh?
Ndio.
Umenielewa eh? Ndio. Naomba usiwaze.
Sister, samahani kidogo, nakuomba.
Mimi?
Wewe hapo. Samahani. Mambo vipi dada?
Poa.
Samahani. Mimi naitwa Amani, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Sana. Mimi nimetokea kukuelewa sana dada.
Upo single?
Ya, niko single.
Au unataka kunitapeli?
Hamna. Kwa nini nikutapeli?
Basi poa.
Hapa mimi namsubiri bro. Fanya andika namba zako alafu mimi nitakucheki. Nitakucheki.
Amani. Yule nani?
Rafiki yangu tu.
Wewe unanifanya mimi kama naze ina macho matatu na hayaoni. Mimi nina macho mawili na naona. Hivi kuna urafiki gani wa mwanamke na mwanamume? Eh? Kuna kitu gani utakachokifanya hapa mimi nisielewe? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kwa taarifa yako, nimeona kila kitu ulichokuwa unakifanya hapa. Amani. Kwa nini ubadiliki mdogo wangu? Unakuwa kama dodoki, unakuja kuharibikia ukubwani. Alafu hizi takataka kwa nini zinakusumbua? Kipi kinachokusababisha wewe uvurugwe? Kila siku nazungumza hili. Kuna magonjwa, kuna gono, kuna kaswende. Hivi ulale ndani, nani atakayehangaika kama sio mimi? Unatakiwa utumie akili. Kama kweli nimeamini kusoma, si kwamba kuwa na akili usababishe mimi nikuchoke. Mbavu mkubwa. Funguo ya gari iko wapi?
Kwenye gari.
Ah, tuondoke. Yaani kila siku mtu azungumze neno moja tu. Eh? Wewe upumbavu ujinga unaofanya utakupeleka wapi?
Mama,
Ndio mwanangu.
kwanza nipende kukushukuru kwa hatua zote ulizopitia wakati wa kunilea kwangu. Nafahamu kabisa umepitia changamoto nyingi mpaka mimi kufikia hapa nilipo. Hadi leo nimefanikiwa, nipo hapa.
Jaki, sioni sababu ya wewe kusema asante mwanangu. Mimi ni mama yako. Nimekulea kwa moyo mmoja. Nakupenda sana. Isitoshe Jaki, mimi sikukulea wewe kwa kukokota barabarani. Wewe ni mtoto wa Angelina. Angelina ni rafiki yangu.
Asante mama. Ila jambo lingine, nipo mama kukuaga pia.
Kuna mara nitakwenda kupumzika kwa ajili ya kesho kuamka kwenda kufanya kazi. Hivyo mamangu mzazi, ningependa tu kwamba uzidi kushirikiana na mimi, usichoke kumtafuta mama yangu.
Jackie, kuhusu swala la kumtafuta mama naomba ondoa shaka. Tulikuwa tukimtafuta siku zote na tutaendelea kumtafuta. Jackie, Angelina ni rafiki yangu. Tena ni zaidi ya rafiki. Hivyo basi nitapambana usiku mchana, mvua jua, kuhakikisha mpaka Angelina anapatikana. Vile vile naomba nikwambie, sisi pekee haitoshi kumtafuta Angelina. Hivyo basi tujitahidi kuomba Mungu usiku na mchana, kwani yeye ndio kimbilio letu pekee na yeye ndio anayeweza kumrudisha Angelina katika mikono yetu.
Nashukuru mama kwa maneno yako mazuri. Hakika maneno yako yanazidi kunipa nguvu ya kwenda kufanya kazi vyema kabisa na kuifanikisha. Hivyo naomba tushirikiane katika hilo mamangu mzazi.
Sawa. Ila naomba nikuombe kitu. Kuwa makini huko unakoelekea. Hii dunia mwanangu, hakuna binadamu anayependa mwenzie afanikiwe. Kwa naomba uwe makini katika kazi yako. Vile vile usichoke kunikumbuka mwanangu. Hata kwa simu tu ujue niko naendelea vipi.
Asante mamangu, usijali.
Jackie, nakupenda sana mwanangu. Nakupenda. Nakutakia safari njema. Uende na urudi salama mwanangu.
Asante mama. Mama, nimefurahishwa sana na maneno yako mazuri. Hakika maneno yako yananipa moyo na nguvu ya kwenda kufanya kazi vyema.
Endelea. Ile kazi niliyokutuma ushamaliza?
Nishamaliza.
Kwa hiyo ulivyomaliza ile, kuna kazi nyingine yote ya kufanya zaidi ya game, si ndio? Amani. Unajua mdogo wangu, matokeo yako ya form 4 ni mabovu. Nimejitahidi, nimeforce kwa uwezo wangu, nimetoa pesa zangu, nimekupeleka chuo. Kule chuo ulichokifanya hakuna chochote kile, umerudi hapa nyumbani. Lakini bado huna mawazo ya kuiangalia kesho yako. Utaishi maisha gani? Amani. Yaani mimi ningekuwa kama wewe ningefikia hapa nilipo mimi sasa hivi. Jibu linakuja hakuna. Huu ni ujinga unaofanya hapo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kitu gani haswa unachoona kwenye maisha yako au kwenye akili yako kwamba ukielekezwa unaweza ukafanya vizuri?
Lakini bro, mimi si nilikwambia.
Umeniambia nini?
Si haya masuala ya muziki.
Muziki. Hivi wewe unajua kuimba wewe? Eh? Kwanza hata wao wana muziki, wana maisha yao badala ya muziki. Kuna maisha wameyatengeneza vizuri, alafu wanatoka hapo ndo wanaenda kwenye mambo yao ya usanii. Lakini wewe kama wewe huwezi kufikiria kwamba kitu gani ufanye. Huwezi kuitazama kesho yako. Eh? Hivi unafikiria kuna jirani yote atatoka kuja kukuelekeza maneno haya? Nakwambia hili swala kwa sababu nakupenda. Siku zote anakuambia usikombe mboga, anataka ushibe. Wewe mimi ndugu yangu nikikuona unapotea siwezi nikalizika. Sasa basi, ukitaka tuelewane humu ndani, kesho kukicha fanya kitu kimoja. Hakikisha unakwenda kufuatilizia VETA, uje kunipa majibu ya kutosha. Kinyume cha tutakuja kugombana. Sitaki kuonekana mbaya. Wewe unaona ufahari huu? Game wacheza watoto wadogo, wewe nani?
Bro naye anazingua. Yaani umri huu rafiki yangu akunipeleka gereji. VETA. Ah. Hapa gereji adai, VETA adai. Namaliza chaji.
Kila kitu kishakaa vizuri kama tulivyo, kama unavyofahamu. Juu ya swala sisi wenyewe ndio tunatakiwa tu serious sana, kwa sababu tukishakuja kuharibu hakuna mtu yoyote wa kumlaumu. Inatakiwa tujilaumu sisi wenyewe. Na unajua jinsi gani tulivyofuatilizia muda mrefu sana. Tumesota mno mpaka kuja kufanikiwa.
Ya, ni kweli, na ndio maana mimi mwenyewe nimewahi kuamka kama hivi, nimekuja kusudi niweze kupata muda wa kupumzika ili kesho tuamke salama tuelekee kwenye kazi.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo, na mimi mwenyewe leo umenipa faraja sana kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa serious na kazi. Sikutegemea kama unawahi kiasi hicho leo.
Yaani kwanza wewe Devi unapenda sana kuongea, unaongea kama mpango njela.
Kwa sababu mimi nakujua wewe. Yaani sikutegemea kama sasa hivi tayari ushatia mguu wako.
Unakosea. Yaani unakuwa vipi dogo?
Ah, bro. Ah, fresh. Shikamoo.
Malaba, mambo yanaenda?
Naona ile ukiamua kupotea unapotea mazima kabisa mjengoni.
Hapana. Ni hali tu ya kimajukumu na ndio maana napokuwa natoka kidogo inachukua muda. Ila mimi nipo tu.
Basi poa, ngoja niwache na mazungumzo yenu maana kuna mahala naelekea hapo.
Okay poa. Mimi nipo tu. Unaonekana uko vizuri sana dogo.
Ndugu yangu. We tuachane na hizo habari kwa sababu nikianza kukuhadisia madudu yule mpumbavu, nyumba nzima wewe inajaa. Hemu achana na hizo habari tuendelee.
Yaani kama nilivyosema unapenda sana kuongea kama umemeza vocha. Ni kama mpango njela hivi.
Hapana, unajua muda mwingine unaweza kuwa unaniona mimi naongea sana. Lakini huwa naongea vitu vya msingi.
Okay sawa, mimi nahitaji kurelax maana bado na mambo mengi sana kichwani. Umeona? Naomba tu nikapumzike.